Nikushukuru wewe mtazamaji uliamua kuchagua kutazama Global TV. Mimi ni Rosemary Joseph katika habari na matukio mkoa wa Ruvuma, ambapo wazee wa mkoa wa Ruvuma wamesikitishwa na tabia zisizofaa za baadhi ya vijana wa sasa, zikiwemo tabia za matusi pamoja na kuwaachia wazazi wao jukumu la malezi ya watoto wao wakati wao wakiendelea na starehe, ambapo wamewataka vijana kutimiza jukumu la malezi ya watoto wao ikiwa ni pamoja na kuwahudumia wazazi wao. Wakiongea kwenye kikao ambacho kimeandaliwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Labani Thomas, ambacho kililenga wazee hao waeleze changamoto ambazo wanakutana nazo, ambapo wazee hao wameeleza kuwa vijana wengi wa sasa hawana maadili mazuri, hasa wamekuwa na tabia za matusi pamoja na kuwaachia wazazi wao jukumu la malezi ya watoto wao wakati wao wakiendelea na starehe.
Umiza sana, na nilimwona mwenyewe mtoto anakunywa, nikamwambia mimi ni balozi wa eneo hili, huna mamlaka ya kunywa pombe hizi, mtoto mdogo. Kwa hivi sisi wazee tunaona uchungu sana. Ni vijana wanazaa watoto wa kike na wa kiume, lakini wanawaachia wazee, babu na bibi, wale wenyewe wanakimbia mitaani. Sasa wazee hao ilitakiwa wao wawatunze, lakini sasa wanawaachia watoto pale, halafu wazee ndio wawatunze wao watoto wao. Wao wanakwenda kwenye maisha mazuri kwingine, wanaenda Msumbiji sijui wapi. Kwa hivi hii sio haki.
Tumekubali tuwe na ma TV ya kitaifa, lakini TV zile zinapofika wakati wa burudani, kwa mfano muziki au hasan muziki, inakuwa ni shida sana ukiwa na mama mkwe anaangalia muziki pale. Hawa vijana wetu ambao wanasifika kwa muziki, wakiingia kwenye stage na kuingia kwenye TV mle, inakuwa ni shida. Wizara ipo na kila kitu kipo, lakini inanyamaza.
Akiongea na wazee wa mkoa wa Ruvuma, mkuu wa mkoa Kanali Labani Thomas amesema kuwa teknolojia sio mbaya kama itatumika vizuri, lakini kuna changamoto kubwa katika utumiaji wa teknolojia hiyo.
Lazima ifike sehemu tukubaliane kwamba hata tunaposema teknolojia ni mbaya, sio kweli kwamba teknolojia ndo mbaya. Sisi tunaotumia teknolojia ndo wabaya, ndo hatujui teknolojia. Kwa mfano, leo hii watu wanafanya biashara kubwa kwenye simu yake ya mkononi tu, ndo kazi yake alionayo muda. Yeye mule ni kuuza na kununua tu, kwingine hana shida na mawasiliano. Bwana biashara, mzigo umefika, umefika. Lakini chifu, ni kweli wote tunatumia hivyo kama tunavyofanya? Mwingine sasa ndo anaenda kutafuta mule, kwa sababu kwenye mtandao kila kitu kimo. Ni wewe sasa. Ndo mwingine sasa huko anaenda kuchokonoa ambaye hata yachokonolewa.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa taarifa zaidi na matukio mbalimbali, endelea kutazama Global TV.